Hasani ni mtoto mmoja wapo wa mheshimiwa alikuwa mbunge wa Kilwa, Mheshimiwa Selemani Bungara almaarufu kama Bwege. Hebu tumsikilize ana kipi cha kuzungumza. Tunataka tufahamu kwa sababu tumejaribu kumtafuta sana mzee wake, kidogo tumemshindwa kumpata, lakini kulingana na information kwa kidogo rahisi kwa sasa hivi kidogo imekuwa rahisi kumpata Hasani. Wewe ni mtoto wangapi kwa mzee?
Mimi ni mtoto wa sita. Wa sita.
Mzee ana watoto wangapi?
8.
Mzee watoto 8.
Yeah.
Wewe ni after 6 ndio kuna wengine wawili.
Yeah. Kuna dogo afu kuna dogo.
Okay.
Yeah.
Sasa bwana, mitandaoni bwana mzee aliwika sana. The way anavyo present akiwa bungeni pale, the way anavyochangia mada, anavyotoa vitu tofauti tofauti. Mwanzo wote walikuwa wanamchukulia kama anavyoongea vile tunaanza upya. Umeona ile? Sasa ile kitu ile ni maisha yake halisi jinsi alivyo, au kulingana na bungeni lazima achawishe vile, afanye vile?
Kwenye maisha ya kawaida hayupo vile. Anakuwa kawaida tu, lakini ile ilitokea bungeni kama jinsi ya kufikisha ujumbe kwa urahisi. Kuna namna kama anafanya utani hivi anapata attention, akipata attention kwa hiyo kitu chake kinakuwa kinaenda. Kikienda wanakizingatia. Yeah, kwa hiyo ni njia ya uwasilishaji tu. Yep.
Kwa hiyo ile madodo ni yeye mwenyewe anavyowasilisha akiwa bungeni.
Lakini sio kama anatengeneza, yanakuja automatically, labda anakuwa na mizuka na nini. So imekuwa ni kama njia tu. Yeah.
Maana bwana tunaona vile unasema au akiwa nyumbani inakuaje?
Akiwa nyumbani ukali upo.
Sio mkali sana.
Ukali upo. Lakini ile serikali hakuna mambo. Hakuna hayo mambo.
Sasa alianza mwaka gani siasa? Kama unavyojua baba pengine, au ni muda mrefu sana ameanza siasa?
Muda mrefu sana nafikiri, yani hata mimi sijazaliwa. Yeah, kabla sijazaliwa. Muda mrefu sana. Yeah.
Sasa bwana, katika pita pita zangu katika mitandao bwana, nikaona picha moja hivi amepiga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ile picha tulimuona kama mzee kidogo hakuwa sawa hivi. Hali ya mzee ikoje sasa hivi?
Kusema kweli mzee anaumwa. Anasumbuliwa na sukari, pressure. Lakini hapa katikati alipata tatizo pia. Akakatwa mguu mmoja chini ya goti. Lakini anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Na ile picha ambayo uliona ya Mama Samia ni siku ambayo alikuja Kilwa Mama Samia. Akawa anazungumza naye kidogo kumuelekeza na nini hali zake, vitu kama hivyo. Lakini anaumwa.
Aliona na familia mheshimiwa.
Hapana, rais yuko busy. Alizungumza naye pale pale tu na akataniana naye nini kwa sababu wanafahamiana kabla ya urais. Yeah. Yes.
Kwa hiyo je, kwa haya matibabu anapata sasa hivi, kuna namna aidha kwa chama chake ambazo achukua anachokifanyia kazi, anapata support yoyote
Support anapata support kwa chama ambacho yupo sasa hivi, lakini pia serikali pia inamsupport. Kuna wakati fulani ambao alikuwa kabla hajakatwa mguu, alizungumza na watu wa serikalini na nini, akamsupport. Alipata support kubwa tu.
nje ya chama?
Nje ya chama watu wa kawaida kawaida. Ndugu wanamsaidia nini, yeye mwenyewe hivyo. Support anapata full kwa sababu ni mtu mmoja ambaye ana moyo mzuri, mkunjufu. Kwa akiwa na shida akizungumza nao wanamuunga mkono. Yeah.
Maana kuna siku nilipita maeneo fulani hivi Temeke pale kwenye kefu fulani hivi, nikakuta amekaa pale nini, akasema vijana fanyeni kazi bwana, fanyeni kazi bwana. Ni mzee niliketoka zamani nilikuwa kijana anapenda sana kufanya kazi.
Ndio, ndio. Alikuwa anajishughulisha na kazi sana
Kwa hiyo Kilwa ndo makazi yake makuu.
makubwa kabisa. Na ndo aliko.
Da kuja.
Yaani kama hata alivyokuwa kipindi ile mbunge, akimaliza bunge tu, kesho yake yupo Dar, kesho kutwa yake ni yupo Kilwa. Hanaga mpango kabisa na hapa Dar. Kilwa ndo makazi yake, anapapenda na ndo kwenye utawala wake. Yeah.
Sasa kuna jambo moja aliongea bungeni, alisema hivi, kama Mheshimiwa Spika hutaki kutusikiliza hoja zetu, kutusikiliza hoja zetu, tunaandamana. Sasa watu wanazoea kuandamana, yeye anasema tunaandamana. Hiyo confidence mzee kabisa nyumbani iko hivyo.
Ipo hivyo hivyo, na kwenye maandamano ndo anakuwa mstari wa mbele. Na tukusanya hadi sisi vijana wake, yani ni mtaandamana. Ushaelewa? Haiwezekani mimi nipo hapa nasema tutaandamana, afu nyinyi wanangu mpo nyumbani mnakula ugali, au sio? Afu mimi hiki chama ndo kinanipa madaraka kama hivi najulikana na nini?
Ni mtaingia barabarani na tunaingia barabarani. Familia nzima. Na kashakamatwa sana, kashawekwa sana sero.
We.
Sana tu.
Mzee ashacheza nini?
Yaani mara nyingi tu.
Defender sana.
Yes, ndo kiongozi, yupo mstari wa mbele. Wanakamata kichwa, wanakamata natia kwenye pila sero.
Na ubunge wake.
Na ubunge wake. Nakwambia na tumeshazoea na yeye mwenyewe kashazoea, ni harakati tu.
Kwa hiyo mlikuwa mnasema mzee akienda kuna tete kurudi au kutorudi.
Sasa kurudi lazima arudi kwa sababu si anakuwa kwenye haki, ushaelewa eh? Kwa hiyo atarudi tu. Na kuna mambo yanaitwa dhamana na nini. Lakini michongo ya kubebwa hivi tia kwenye pila, sana tu.
Yaani kama familia mlikuwa mnaona bwana mzee bwana mzee bwana vipi bwana. Kuna namna kidogo mnakuwa
Sana sana bi mkubwa Maza anakuwa mzee amemkamata, si unajua anaumwa eh? Sukari kaanza kitambo, ana miaka kama 10 na hivi. Kwa hiyo ushamchukua mzee, ameshampeleka sero, anakuwa na stress. Lakini mwenyewe anakuwa tu fresh tu, unajua. Akitoka usiwe na wasiwasi bwana, mimi nikwambia nitatoka, nimetoka hivyo. Lakini stress zipo. Stress zipo.
kuna ile kauli ya wewe umesikia wapi, unakumbuka?
Wewe ulisikia wapi?
Wewe umesikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Hasa kipindi kile ule msemo mzee, kwa sababu watu wengi walitumia sana ule msemo.
Ndio.
Hivi yeye alipokeja baada ya kuona vitu vimetrend, wewe umesikia wapi ule msemo wake?
Yeye mwenyewe kwanza ana enjoy tu, unajua eh? Kwa sababu ukiachana ule msemo, kuna watu wengine ambao baada ya ule msemo wataisikiliza kitu ambacho kwa anakizungumza. Kwa hiyo anaamini pia kuna ujumbe ambao aliozungumza ambao na kile kimsemo kilitrendi utafika kwa watu. Kwa hiyo ni fresh, ana enjoy tena sometimes vile vibonzo ni pia na yeye anashare kwa watu, ushaelewa? Ana enjoy tu, anaona watu wanafurahi, safi.
Sasa kuna makampuni hawakutumia jambo hiyo, huo msemo wewe umesikia wapi hawakutumiaga?
Kuna makampuni yalitumia, kuna watu walifanya biashara sana sana Kenya. Watu waliprinti ma t-shirt, vitu tofauti tofauti.
Wewe umesikia wapi?
Na aliojiwa akaulizwa, vipi unazungumziaje watu wanafanya hii msemo wako kama biashara? Akasema acha apate riziki.
Wafaa kabisa.
Kuwavaa na hakuwa na mpango. Akasema apate riziki. Safi.
Kwa sasa je, sasa hivi maisha, kwa sababu sasa hivi amestaafu eh?
Yeah, amestaafu.
Kulingana na hali yake na nini, lazima kidogo yake nyumbani.
Yupo anapambana kwenye siasa.
Na hali yake vipi?
Hapa sasa hivi nazungumza, sasa hivi yupo vijijini huko.
Sasa hivi kijijini mzee.
Anapambana. Siasa kwenye damu.
Kumbe serikali ina mtu mmoja muhimu sana ise.
Yeah, sure. Yes.
Sasa una kitu cha kumaliza kwa pamoja kwamba wale ambao walikuwa wanamfuatilia mzee, kwa sababu mzee bwana alijizoa maarufu, watu wengi sana wanampenda. Mimi hasa mimi. Mimi nilikuwa nikipenda nikiingia bungeni, eti nikiingia nikiangalia live ya bunge pale, nisipoona Mheshimiwa Bwege haya simama, mimi naona kama sijaangalia bunge. Unaambia kitu gani watu ambao wanamfuatilia hali yake sasa hivi, anavyopata matibabu, waambie Watanzania.
Niseme tu kwamba mzee anaumwa lakini anaendelea vizuri. Na yeye mara nyingi nikisikia akihojiwa pia anapendaga kushukuru serikali kwa sababu kwenye matatizo yake huwa hawamwachi nyuma. Lakini yuko vizuri, anashukuru, anaona love ambayo anaitoa, anapitia sana kwenye mitandao. Watu wengi wanatoa comment positive. Kwa hiyo anashukuru, anawapenda sana. Na siasa bado ipo kwenye damu na anaendelea kupambana. Na Mungu akijalia kama atakuwa kwa vizuri, anaweza kaingia hapo katikati nini kikawaka tena, au sio? Anajua wamemmisi. Kwa hiyo hivyo anawapenda sana, anashukuru kwa support yao na nini hivyo. Na sisi pia kama familia tunashukuru sana, watu wamemsupport sana mzee, wanatoa comment nzuri juu yake na wanamwombea dua sana, tunaona. Yeah.
Awali bwana, mara kwanza wakati nakufahamu ulikuwa msanii.
So ni mbona kaka unaweka pasi tena?
Na ulishiriki BSS.
Yeah, mara mbili.
Hem nipe mwongozo ikawaje?
Kwenye muziki naendelea kupambana, nakimbiza, naimba safi tu. Na BSS nilipambana. Sema sasa wenge, unajua. Sauti ipo nini kipaji, lakini ukifika pale mbele wenge jingi, wenge fulani na mawenge yangu mimi mwenyewe nimeyapata kwa mzee.
Ulifika mpaka level fulani ambayo hata Madam Rita alikubali sana.
Yeah. Lakini sasa mwishoni jioni ndo naharibu.
Sasa ilikuwaje verse ziligoma?
Ndugu yangu, basi nikifika pale nikiimba nini, mashairi yanaruka. Nakumbuka melody tu. Na mungunya mungunya na wakanaimba madudu Huyu mbona kama anaimba nyimbo ya Mario, lakini mbona kama vitu sivyo. Wenyewe.
Sasa kufuata muziki kwenye siasa ndio kwenye muziki.
Siasa ndugu yangu siwezi. Siasa kuna kashikashi kule.
Nasema analoga sana.
Hapo sasa.
Na mzee na aliloga.
Rogi.
Ukamrudishia.
Yule vitabu tu. Yule vitabu. Siasa siasa bana. Mzee anatamani sana niingie kwenye siasa. Mimi kwa namna moja sijui, lakini natamani mtu fulani, napenda sana kutoa service. Ndio maana kuna kipindi nitamani hata kusomea walimu nini. Lakini sijui kwenye swala la siasa, lakini mzee anatamani sana niwe kwenye siasa. Hatujui mbele mbele. Huwezi jua ndugu yangu.
Unaweza kweli siasa?
Tunakiwasha tu. Kwa sababu
Sasa nyimbo zako zile.
sasa nyimbo sisi tunabetua tu, tunakuja kwenye kutetea watu. Sasa kina mwana wetu tunaona kaka. Si wala kina Professor J bwana. Mule mule.
Sasa mbona mimi nitegemea kwamba wewe unatumia ule upepo wa mzee? Ila mbona upiti kabisa hivyo? Yaani kwa nini?
Nafikiri ni wakati wa Mungu na wakati sahihi. Umeona? Sasa hivi siwezi kucomment sana. Lakini wakati wa Mungu ndo sahihi. Unaweza kukuta nikaja kwa mwanasiasa, nikaja kuwa rais ndugu yangu. Nikiwa rais wewe makamu wa rais. Amini
Nitavuruga. Yaani nchi umpe DI. Umeisha.
Umeipata. Yaani unakuwa tu makamu wa rais pale. Au utakuwa na semaji la rais.
Yaani DI akiwa makamu wa rais, kuanzia waziri mkuu havai suti, anavaa kaunda, anavaa nani cheni fulani bling bling. Wewe unamjua DI vizuri. Bwana hatari sana.
Ndio.
Kwa kwanza nimefurahi sana kufika hapa 7 Media bwana. Kwa kweli umetuheshimisha kidogo. Na sasa hivi naona una production ndugu yangu.
Tunapambana, tunatafuta ugali.
Sasa mbona wewe tu hatukuelewi? Unaimba unashuti.
Mambo yenyewe sana fanana fanana kuimba na kushuti. Umeshika kamera kidogo, sometimes kamera umegeuzia usoni mwako na unaanza kuimba.